Cingĩahotire tiga wanjaragĩria kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania marĩ na nĩkĩo
Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania na nĩkĩo ngoro nĩkũmenya, nĩkũmenya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya.
Utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Aiwe, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Amina we. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Haleluya. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Ai, bila uwepo wako Yesu hatuna nguvu. Bila uwepo wako Yesu hatuna nguvu. Haleluya. Ndani yako ewe Yesu twapata nguvu. Ndani yako ewe Yesu twapata nguvu. Aiwe, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Amina we. Bila uwepo wako Yesu hatuna nguvu.
Yetu. Mana ishimwe we, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Aiwe, utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu.
Kutoka Mwenyezi Mungu mahali tumetoka Maburwa mpaka kufika hapa Mwenyezi Mungu, tunajua ni mapenzi yako Jehova, siwe tulikuwa watakatifu sana. Mwenyezi Mungu Jehova, tumekuomba dakika hii sababu ya safari ingine Jehova ya kutoka hapa mpaka kuelekea huko Maburwa. Mwenyezi Mungu, nimekuambia kuna watu tumeacha huko Jehova, tuwakute wakiwa salama Jehova, na sisi tukitoka hapa tufike salama my Father. Nimekuambia Jehova, sababu ya hii masisi nimetaka amani Mwenyezi Mungu, nimetaka masikizano katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu Jehova, roho wa divide and rule nimemfunga na nimemkataa katika jina la Yesu. Roho wa maazira nimemkataa kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, niko mbele ya macho yako Baba, nikikwambia tukitoka hapa Jehova tufike salama, tutakwambia tena ni asante Baba yangu Jehova. Tukiendelea salama mpaka jioni, tutasema ni asante katika jina la Yesu Jehova. Tunaamini my Father na kuamini. Amen.
Amen.
Okay, sasa.
Harusi ya mwisho leo tunaadhimisha, harusi ya mwisho leo tunaadhimisha, na mpendwa wetu tuliyempenda sana, twakuomba Mungu mweke pema peponi. Na mpendwa wetu tuliyempenda sana, twakuomba Mungu mweke pema peponi. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Heri wafu wafao katika Bwana Mungu, heri wafu wafao katika Bwana Mungu, ni kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Ni kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Basi sote tuimarike kwenye kazi zetu, basi sote tuimarike kwenye kazi zetu, kuyatenda mema tuishipo duniani, japo tutakufa, twende zetu mbinguni. Kuyatenda mema tuishipo duniani, japo tutakufa, twende zetu mbinguni. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwaheri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku Sana twakuomba Mungu mweke pema peponi ya mpendwa wetu tuliyempenda sana, twakuomba Mungu mweke pema peponi. Kwa heri mpendwa wetu, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwa heri mpendwa wetu, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Heri wafu wafao katika Bwana Mungu, heri wafu wafao katika Bwana Mungu, ni kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Ni kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Kwa heri mpendwa wetu, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwa heri mpendwa wetu, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Basi sote tuimarike kwenye kazi zetu, basi sote tuimarike kwenye kazi zetu, kuyatenda mema tuishipo duniani, japo tutakufa, twende zetu mbinguni. Kuyatenda mema tuishipo duniani, japo tutakufa, twende zetu mbinguni. Kwa heri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwa heri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Bado kuna tumaini kwa waliokufa, bado kuna tumaini kwa waliokufa, watafufuliwa siku ile ya mwisho, parapanda ya Bwana itakapolia, watafufuliwa siku ile ya mwisho, parapanda ya Bwana itakapolia. Kwa heri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwa heri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwa heri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho. Kwa heri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri salama, tuonane siku ya mwisho.
Sitimizi sheria, Nioshe nisijafaa. Sina cha mkononi, naja, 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 naja msalabani, nilitubu, nivike, ni mnyonge, nishike Bwana, nili mchafu, chafu, nioshe.
Jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu, nimekuja mbele ya maisha yako. Nimebariki huu mwili Mwenyezi Mungu Jehova. Unapokia hapo Mwenyezi Mungu, huyu mzee tunampea heshima kubwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Jehova, Mwenyezi Mungu, nimekuambia El Shaddai, tunapoenda kumfusisha Jehova, nimeomba uwe pamoja na yeye. Kwa jina la Yesu Jehova, tunaomba na kuamini. Amen. Tunaweza rudi.
Nishike Bwana, nili mchafu, chafu, nioshe.
My name is Edwin Mwiti. I'm reading tribute to my grandpa. Early life. The late Kirianki was born in the year 1954 at Ikununu village, Athinga sublocation, Muthara Ward, Tigania East in Meru County. He was a loving son of the late Ntoe Rimba and Atomo Kabui. He was brother to Paul Ekabo, Siandro Siarairie, Kobai Kaberia, Ntoakoalo, late Mwenda Kanjera, late Mobore Kathure, late Kia, late Mr. Joe, late Kadanga, Getura and Kithia. He was a brother-in-law to many. School life. The late Kirianki joined Loma Primary School from class 1 to class 7. Family life. The late Kirianki got married to Judith Tulu and they were blessed with the following children, namely Mary Karemi, Bernard Mwiti, Zipporah Kajuju, Zipporah Kajuju Lekundi, Julius Mongela, Andrew Mutwiri, Harriet Kanja Mutuma, Evangeline Kadha Joseph, Elias Kinyua, Tabitha Mombi Muthamia, Fatuma Karemi, Ali Karethi, Ramadhan Mutua Kanjoro, Diram Kadha Abiba, and Geoffrey Kareithi. He was father-in-law to Peter Mwika, late John Lekudi, John Mutuma Laichena, late Zephania Muthamia, Agnes Kananu, Alice Mwiti, Betty Mongela, Faith Kendi Mutwiri, and Lynette Gaki Kinyua. The late Kirianki have left 33 grandchildren and 22 great-grandchildren. Work life. The late Kirianki worked in various firms like Alpajeta. While in Alpajeta, he joined College School of Plumbing at Thika. Later went back home after his retirement. Christian life. The late Kirianki was a member of PAG Church, Loma till his demise. School life. The late Kirianki was a caring father to his children and a loving husband to his wife. He was social to everyone he came across. He had big in her life if one needed it from him. He was an encouraging and a cheerful father. The late Kirianki was a peacemaker in the community, and also he could make friendship easily where he interacted with everyone he could come across regardless of his age or status. Demise. The late Kirianki enjoyed his good health throughout out of his life until when he started feeling unwell in the year 2020 December. He was on and out of hospital until when he was diagnosed of blood cancer. He was treated, and after showing no improvement, he was succumbed to death on 28 May 2020. May God grant her soul in eternal peace. Rest in peace.
Thank you, thank you for giving us the life history of our grand. We can take our seats. Bwana Yesu asifiwe. Ibwega nontu bwa twinthe tukwigua rwono rwa our dad. Kaitene kau twakinya ikaita ka tributes.
Na tributes ya mbere tukona from the wife kana mwekuru wa our dad.
The late Kirianki was my husband, and I go to read the tribute. Words cannot explain how heartbroken I am now that you are gone. You are hardworking, caring, strong-minded, and strong whenever necessary. You are a fighter, and in the end you reign. You reign victorious. In the same light, I will fight. I will fight for our achievements. I will fight for our children. I will fight for our grandchildren. And I will fight on our great-grandchildren. Till we meet again, rest in peace, my love.
Thank you. And whenever necessary, he was a fighter, and she is promising to keep the spirit, continue fighting for the family, for the children, for the grandchildren, and for the great grandchildren. Thank you so much. Next is tributes from the children. Nkaromba ana bonthe ba Kirianki.
We appreciate you all for coming to say goodbye to my father and giving us a chance to tell you a little bit about him. I know him, he would be so honored to know how many people cared enough to attend. Dad was our hero and also the most courageous and resourceful man. Not once did we ever question our daddy's love because he made it so obvious. No, nobody was like Dad. Our family learned so much on him during tough times, and he was a rock that never let us down. It is so hard to imagine a life without him, and we will miss him so much. However, we will forever hold on to the memories we made together, regardless of the sorrow, sleepless nights, and the years. I will walk this earth. I will walk this earth carrying you in my heart. We will forever love you, Dad. Rest in peace, Dad.
Kiri John. Grandpa, with the gift of years come to the treasure of knowing that there are many who love you dearly. The memories you have made with us will last forever. The love, tenderness, and care you have shared with us will never fade. The most wonderful gift you could ever give us was the special part of you that now lives in each of us, and the truth your love taught us can only be strengthened by the gift of time. For where roots grow deep, memories grow forever until we meet again. In our hearts you remain. Rest in eternal peace, Grandpa.
Nindi ndienda tukuma ki speeches na mwaria wetu wa mbere itukwenda family representative nikenda eye arie on behalf of the family. So nkaromba Bwana Nkarichia Kiia, tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, ancorrect kidogo rietwa i Francis Kirimi wa Kiia. Mbere njukie kanya ka kubwira mzee uu ki aba mwanake imutono ina mzee no iwe na mbui mukuru mwega sana kuma batu mzee wetu tu Kiranki bubwega sana atuyukirie uu ana bawe in case kugia kwithira kwina anything. Mzee Kiranki was ready to start with us anytime that we needed him. So as a family, we really feel that we have lost one of us, but God knows the reason as to why. Untu bungi ya family kamukaribisha au na mbwire iboya sana nontu bwa kurwama batu mantune yau murio uyu twinka tutiyumba kithaa ti uwe na urongi tutikiumba murio uyu. So please itubucokeria nkatho sana as a family na ture tukera Murungu abutharime sana.
Untu bungi, Mzee Kiranki, tugiakua kuua mantu yawe, nanga tukarethia ntuku imwe iili kiumia chiu. Nontu ya bura eulogy yaua, ndienda kwira bura eulogy yaua, mukuru ari umwea sana, mukuru mwendi antu, na ndaromba family yawe, na inya antu bara bangi bathiate footsteps cia Mzee Kiranki, bakare yawe, ibwea sana.
Hello. Mariitwa yakwa mbitwa Peter Mururu Onto Munyi Onto Lang'abu. Kwetu noa. Na family ya Kiranki, aciari ni Ntomarimba, iboyu. Boyu, uratije kuo igua atia, ino my grand grandmother aumite. Kwa family iu nio batu itumite tukethira tukari u tukari. Naona kuna wageni, wacha niongee Kiswahili kidogo. I was about to speak all that I know, but now let me speak a little bit Kiswahili and English. Now, my name is Peter Mururu Ntomunyi. I reside from this place. In fact, the family of Kiranki, we are from far, far away. They are very great relatives. Ni watu tumeishi nao. Mimi mwenyewe nimelelewa kwa hiyo familia. Huyo mzee baba yake Ntoerimba ametulea akiwa hapa Lorungu, na mimi nikiwa Lamunyi hapo tu. Kwa hivyo hao wote ni moyo hapa wengi sana, na mimi ninahuzunika sana. Kwa hivyo naleta pole zangu na za bibi yangu, watoto wangu na familia yangu. Kwa hiyo familia tukisema pole sana, na Mungu abariki zaidi. Na tuko pamoja. Wakati nilisikia hii kifo, ilinipata kwa uchungu sana. Hata mahali ilikuwa kazi ilikuwa ngumu, lakini nilijaribu, nikajaribu, na baadaye nikaongea na kamera. Camera is my colleague. Lazima. Oh, very good. Sasa camera is my best friend. Tumefanya kazi na yeye, kazi ya APS, baadaye nika-integrate, nikaingia KPS, but he has been very great friends. Na mimi ile kitu nasema kitu moja tu kama familia na kama a good friend of this family. Na sisi kuna kitu moja tunapotea njia kidogo. Sisi area yetu, wale wageni wasikie, tuko na shida sana. Na siwezi kusahau kusema hiyo. Shida ile tuko nao, sisi tuko na wizi ya ng'ombe. Tunaibiwa ng'ombe kila siku hapa. In fact, hakuna siku moja tunalala na amani. Na siwezi sahau kusema hiyo. Kwa sababu ati ni mfugaji na mimi ni mkulima na nimeandikwa na serikali. Lakini sasa naongea kama jirani wa Kiranki na rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Mariitwa mbitawa Charity Nyawira, mbiite aa ngicokia pole ciakwa nontu bwa family ya Kiranki, nkibaira pole, na Murungu abue inya, na abwikire ngwataniro nkuruki ya iria bwatwira babenu na arari nanio. Ngwataniro iu bumiturie, na o buu abwaua nari mwendi antu na mucore wa babaingi. Ikio untu bukwona turi aa as Victorious Ladies, twiyite aa kwa niaba ya Alice na Harriet, i memba betu bara twithira twi nabo. Na riria Alice na Harriet bataukiri i muciari, kinya baatu as a Victorious Ladies, itutaukiri baba wetu. Na wana Victorious Ladies, nkubwira bu wave, bukire bu wave nontu bwa family, na turi amwe na babui, Ngai uthire abue inya na abwonekanire.
Na kila wakati, mi majina naitwa Rhoda Mwebia, nimetoka pande zile za Nanyuki, pahali kunaitwa Katheri. Si tumepakana na Laikipia na Meru, na niko hapa kwa sababu ya kikundi inaitwa Katheri Welfare Upendo, na mmoja wa mtoto wa familia hii, Julius Mwongela, ni mmoja wetu, na ni mtoto mwenye tunapenda sana, sababu yenye nimesikia babake alikuwa mpole.
The same case na huyo kijana ni mpole, hana mambo mingi na tunampenda pamoja na familia yake. Ndio maana tumetoka huko tukakuja huku ili kuwafariji pamoja, tumpe mabega yetu apate pahali pa kulilia, sababu wakati alitoka huku akikuja huko, sisi ndio mama yake, ndio dada zake, na ndio marafiki na majirani, na ndio maana tuko hapa. Na siko peke yangu, tulikuja hata na kanisa yenye Mwongera anashiriki, na bado tumeletwa na mchungaji mwenye anachunga Mwongera, na sababu najua mchungaji atapewa nafasi yake, nitaambia tu wale watu tumetoka pande ya Nanyuki tusimame tu tufanye hivyo, Mwongera aone tuko huku. Watu wa pande ile wenye tumekuja, hata wa kanisa wote tusimame wote, watu waone tuko sababu ya Mwongera. Asanteni, ndio hao, na Mungu awabariki. Langu ni kuambia familia, mkubali tu kama mnataka roho zenu zipone. Dad ameenda, atarudi tena. Ni nyinyi mtatoka huku twende tumkute mbinguni, kama tu tutajitayarisha na tukatae dhambi. Mungu wa baraka awabariki.
God is good and all the time. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Jackson Ng'ang'a, Ng'ang'a Thimangu, kwetu ni Twale, ndo amukuru ta wanto Thimangu Mutiania. Ile kitu ambayo imenileta hapa, wacha nichanganye lugha tu kwa sababu naona kuna wageni. Nimekuja hapa kuomboleza baba wa rafiki yangu ambaye pia anaweza kusema ni kijana yangu, ambaye tumefanya naye miaka mingi kwa department ya AP. Mimi nimeng'atuka, lakini yeye ako chini. So naambia familia pole. Tumekuwa hapa wakati wa tunaita maombolezi na tuko pamoja. Tunasema mzee alale mahali pema, mahali Mungu anawekaga wale wema. Asanteni sana.
Thank you, Bwana MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Philip Iweta. Kwanza nilete pole zangu kwa hii familia ya baba yangu Mzee Kiranki, nikisema Mungu amweke pahali pema, mahali anawekanga watu wema. Niseme ndugu marafiki, tuko hapa kuomboleza hii familia na kuwa pamoja na wao wakati wako na roho ngumu, ndio tuweze kuwapa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili niseme, mimi ni rafiki wa ndani sana kwa hii familia. Hii familia tujua nayo miaka ambayo kama 20 iliyopita kupitia Bwana Mwiti, tukiwa vijana vidogo chipukizi tukifanya michezo ya volleyball. Tulikuwa tunacheza hapa, tukajuana, na baadaye tukajuana kibiashara akiwa kwa kikosi, na tukadumisha urafiki mpaka siku ya leo. Buria nkwenda kuuga, antu betu kwenda kuuga, twinthe twi safarine, na uti muntu utikurukirira baba itira, yaka twi lainine, ya kwithira kwina laini indaitite utwichi yambire na ikathirira, muntu akinya ntuku ke akinyuka, na guti warning, ntuku ya ukinyuka, uti warning tugakinyuka ntuku fulani, na itichagua muntu munyonge kana ura aina afya. Siku ikifika Mungu akichukua, anabeba mbegu yake ile anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kujitayarisha maishani, kana kwibanga maichene, kwenda antu, kwendana na kubithia mantu meya, nikenda tumba Murungu akiyoketha ketha kintu ikeya, aikia na akwa iguru. Bwana Yesu asifiwe. Charity na utethania. Thank you so much. God bless you. Thank you.
Halo, halo. Ningependa kwanza wale wote ambao tumekuja nao kutoka Isiolo, ambao tunafanya kazi na rafiki yetu IP Bwana Bernard Mwiti, na ningependa mje nyote hapa. Na kuna ile team ya security. Security team pia mje karibu. Security team, kujeni pia karibu. Na Zile organization zote ambazo zinafanya nasi kwa hiyo Lotu project, kujeni hapa mbele. Kwa familia ya mwendazake Joseph Kirianki ambaye ni baba mzazi wa rafiki yetu, ndugu yetu ambaye tunampenda sana, tunafanya kazi naye kwa hii barabara ambayo Kenya mzima imejulikana, ile barabara kutoka Isiolo ikipita Kulamawe, Modogashe, Wajir, Mandera, ile ambayo Wakenya wengi wamepata kujua. Sisi ndio wajenzi wa hiyo barabara na tunafanya kazi kwa pamoja. Viongozi wote wa dini ambao wako hapa, kama kuna viongozi wa kisiasa, wa serikali, nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Waombolezaji wote nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Yangu yatakuwa machache. Kabla sijanena, ningependa kumuita contractor ambaye anatoka kule China, inaitwa China State Construction Engineering Corporation. Imewakilishwa hapa na ule ambaye anasimamia hiyo kampuni kwa ujenzi wa hiyo barabara, anaitwa Mr. Ding. Kwa hivyo ningependa, I would like to request, haelewi Kiswahili, so I would like to request Mr. Ding to please come and say a word. After that, we'll get our SLO, Security Liaison Officer, to also say something.
Good afternoon, Mr. Bellande and your family, and also all the friends here. My name is Dean. I'm from the friend of Mr. Bellande from China State Construction Engineering Corporation. It is a sad time for me when I'm being told my friend Mr. Bellande's father passed away. I just, on behalf of the company, share my sincere condolence to him and to his family. Okay, I will stand with him in such difficult time. Okay, thank you.
Thank you very much, Mr. Ding. I now invite Suleiman, our security liaison officer, to say something.
Thank you so much, sir. Mimi naitwa Suleiman Rashid. Nafikiri watu wengi wakiona Muislamu amefika katika burial ya Kristo wanashangaa sana. But that is not the issue. Issue ni vile tu Wakristo wanachukua muda mrefu ndio Waislamu hawaattend. But if you attend, there is no sin there. Hakuna dhambi. So kwanza mjue hiyo, watu wengi najua wanajiuliza leo na hii waria amekuja kutafuta nini hapa? And the other one, ukiona mtu Muislamu amekuja kufika hiyo mazishi ya burial ya Wakristo, that person must be very important. Hiyo mtu ambaye tumekuja ni ajili ya Mwiti. Ndio leo nimesema hata mimi niwe mmoja wao kusindikisha mzee hayati. Kwa hivyo Mwiti ni kama vile Nyaga alisema, iko mzee ile Nyaga, nafikiri mnajua yeye. Nyaga vile alikuwa anasema ni kijana yangu, ndio hata mimi Mwiti ni kama kijana yangu. Nyaga kwanza ni shemeji huko Wajir, ukiona utaona watoto wengi amezaa na Wasomali huko. Na it is true, si ile underground, si ile ya kuficha. Hiyo ndio alikuwa bibi yake ya kwanza alioa, alikuwa Msomali Wajir. Now Mwiti vile alisema ni kijana yake, hata mimi ni kama kijana yangu. Na hawa wengine yote ya security that I'm giving these condolence on their behalf. Sababu mimi nilikuwa mkubwa yao zamani before I retired from the National Police Service. Na Mwiti tulifanya na various areas. So baada ya kuretire naye niliambiwa niende nifanye mahali Mwiti iko. Nimekuwa contracted na serikali kama consultant. So ni kama hiyo ni kama wa vijana yangu tu yote, including wale watu ya security. Ile mimi nasema tu Nasema familia poleni sana. Na ndio tumekuja family and friends. Poleni sana. Na vile ile mzee alisema, kila mtu kifo iko pale. Just believe that one. Lakini sasa hakuna mtu anajua time yake. Kwa hivyo naambia hawa poleni, mvumilie hii wakati ya huzuni, na hiyo tu ndio ile mimi naambia nyinyi, asanteni sana. Mr. Mwiti can be a good leader hata katika familia. Wacha nieleze nyinyi, anaweza kuwa kiongozi mzuri katika hii area ambaye yeye ametoka, na hivyo ndio hata sisi tunaheshimu yeye katika kazi pale. Anatatua shida mingi ya security vile mkubwa wetu alisema. Kwa hivyo asanteni sana, poleni sana familia.
Asante sana. Nadhani mmeona hiki kikundi chote kinajumuisha wahandisi ambao wanajenga hiyo barabara. Kuna mhandisi George, labda uinue tu mkono kidogo uonekane. Nilisikia msemaji mmoja hapo awali akisema mchague wasomi. Sasa ningependa tu kuwajulisheni kwamba kuna wasomi wengi lakini si wa hii area. Mhandisi George ambaye ni naibu wangu hapo, mhandisi Isaac Ogola, kuna mhandisi mwingine Linasero pale, Ding pia ni mhandisi, kuna wahandisi wengine hapa, kuna inua mkono. Na kuna team ya security, labda security team ambao anaongoza hiyo security team yote, kama mnaweza inua mikono, members of the security team kutoka hapo. Kwa hivyo mnaona Mwiti yako na timu kubwa sana. Sisi Mwiti tunafanya kazi naye kwa karibu. Tumefanya kazi naye tangu mwaka wa 2022, 2022 September. Hizo miaka zote amehakikisha kwamba kuna usalama kule kwa hiyo barabara kutoka Kulamawe mpaka Modogashe huko. Huko pia kulikuwa na changamoto, na mara kwa mara kuna changamoto kidogo ya wizi wa mifugo, lakini hii security team unayoona hapa imehakikisha kwamba kuna uhusiano mwema kati ya Waborana na Wasomali ambao wako huko, wanafanya kazi kwa pamoja. There's peace. Kabla tuanze hiyo barabara walikuwa hata hawaonani. Kulikuwa na mzozo huko, watu wamepigana, wameuana, lakini tangu tuanze huo mradi tumeweka mikakati na hii security team ambayo inaongozwa na Bernard Mwiti, na hiyo maneno ya wizi imepunguka. Na hata ni ajabu kwamba wakati mwingine mifugo ikiibwa na Waborana, wale viongozi elders
Because of you all to be here with us today. So mimi nashukuru sana ya hapa wakati ule tulikuwa na hii msito, mmeweza kuwa pamoja nasi mpaka siku ya leo. So we are thankful for Mungu ambariki sana na amtende mema.
Kwa majina na muhimu, kwanza nichukue nafasi hii kusema pole kwa mpendwa baba yetu, na pia hata kama anavaa kofia ya amani, pengine kuna mahali pengine lapse ilikuja. Mimi ndio mtoto wa kwanza wa hiyo lala hapa. Na njia gani? Mtoto my brothers and sisters walisahau, huyu lala hapa ndio baba wangu wa mchana. Nakisema hiyo mnaelewa ni nini nasema. Huyu ndio mtoto wa kwanza kulingana na mila. Eti mlisahau kuona brother yenu ule mkubwa, poleni sana. Niko hata na bibi yangu tulikuwa tumeandamana kuja kusema pole na kusindikiza baba yetu, lakini sio hoja. Ya pili, yale sio mengi ni ya amani, na mzee alikuwa anapenda amani sana. Wakati huo mimi nimemjua, tulikuwa tumeishi na wao pole Kipekee na hajawahi kuwa na maneno mengi. Thank you. God bless you.
Okay, thank you so much, MC. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani nĩ mwega maita yonthe. Okay, bo mbere piu, riitwa yakwa mbitwa Charles Gituma Kainga, rutero siasa, antu ba Muthara Ward, ba mbichi ya Kawiri. Bo mbere piu, ciakwa na njekwa ki family members, nontu ni utotiwa ni mzee Ntwerimba, urarari an instrument to the community na ki family yake. Na bura Kawiri, unika ngu na mwike araika antu bawe baria.
Iboya nontu bwa Ngai kwithira atutirimanithitie na tukethira twina uchamba bwoke au, nikenda tumba kwia kwiyekela mucii uyu wa Kiranki wa Ntwerimba. Nontu riria muntu ena mantu akewachia muntu amwiyekela, atibagua wiritwe ndene nkoro eke. So, nibu inya uni ndi mwanasiasa umukuru, ndi veteran buru ibukumenya, ndona no mwanka ndikinyia au, nikenda mbira ana ba Kiranki wa Ntwerimba. Ngai nwe weyana na nwe ayukakia. Na Murungu burara bwithio tutiumba umuria kiuria. Baba nio twamututirite njira cionthe, indi Ngai amwenda zaidi yetu. Bwana Yesu asifiweni. So, kankuuga uu, ara Murungu aikaa mioyo yeke, nontu Murungu nwe aichi ara aikaa mwoyo. Ayukia muntu, twinthe no njirene turi, nwe aichi ara aikaa mioyo yoke. Inkuuga aike mwoyo yoyu, ara aikaa mioyo yeke, nontu uu ni uyu, uu ni nchiari mwari wa Ntwerimba, mwari o Kiranki antuga kwa ukui. So Kiranki ni uyu. Uu ni untu ndwami unkwaria, ndiraria ndi mwana o mwari uterene uria rwa mucii o Ntwerimba. Bwana Yesu asifiwe.
Akiri tiwe. Turiteni ngugi cia Mwathani. Kiri ageni, mbitwa na wa Kathiai. Kandete pole ciakwa, family ya Kathiai, na cia family kwa family ya Joseph. Mbithira ndiri muchore wa family muno, especially Mr. Mwiti muchore okwa. So, kwira family poleni sana, nontu bwa utigwa ni mzee. Na mbwire nafasi u mzee atiite, i Murungu peke yake omba wita, omba umiuyuria. Antu betu uni ntiaria mantu jamaingi sana.
Asante sana, watumira mathaa buboya kabisa.
Na nawire tumucokai nkatho maita yonthe na kimantu yonthe. Mbere piu, mbambiririe na kuuga pole ciakwa, family ekwa ywa Kiranki Imba ambaye cietu. So kinya uni ndiri mucii mbite baba. Family Ntwerimba yonthe na family Kiranki poleni nontu bwa utiwa i mzee. I mzee aciere ana batethete community. Na muno muno Kamera, muchore okwa munene wa bura bara bangi baya achore bakwa. Mbere piu muntu andarakia ntetoro i barabara ii kuuma Maburwa utura Kiremu i Kamera. Kamera utirio tukiaria ari omburie na atia mibangirite. Na rua ri, kinya kukiya kuura inya kikethira ithano. Kwi muntu atitura Maburwa rua ri kweri? Bukwona yaka kwi ngui iruti au? Bwa yaili, tikwenda unkuma ngui neni muno. Kimiru kiaugire, muntu umume atitaa iru ri ntuku entiri. Indi rua ri ni antiri, ndiri ya kwira mucii o Ntwerimba yonthe na mucii o Kiranki pole. Na nkiuga uu, family ndwai e rwanda ruu, apart from ira tukarwa koti nontu inya yo iri yo na tukarwa yo. Kwina Kamera mantu yara atutethetie, bena arithi bara bangi tukaraa nthi abo rwanda ruu. Ukia kwithira tibo betikiririe ng'ombe cio iria wita kina ya bara bangi. Ukia kwithira tibo betikiririe ng'ombe cio itiwa na cia mwanka ywetu na maitha yara, bakethira beuturuta mucii. Ni uma? Ni uma loi? Na Kamera kankwira ibwea.
Nwiche twarakia utuku na inya thaa 8 cia utuku itwarakia, tukiarakia na tukibanganakia. Na ibwea nontu airutaira mantu ya itha yaka ya yao, ya yawe. Na Philipa, thank you so much. Mwathani abutharime, asante sana.
Sawa, yes. Ambukethie ringi, Mwathani ni umwega amaita yonthe. Oni mbitawa Bundi Hassan, amboe kanya gakuuga pole sana kiri nja ya mzee, nontu bwa kumba kwithia bataukiri, nkaromba Mwathani abae inya na abae nkoro ikuumiria ita riri riumu. Na kinya kuya kuria buyite, na ukuyi bwa mukuru Ntwerimba buria bwarutwa, arari mukuru urendete antu, na i mukuru araruta ngui cia Mwathani. Ti uma? Kuu bara botigwa, bara botatea, bugutiirwa responsibility kwithia bukiruta ngui cia Mwathani na bukirianira bwea na antu. Ti sawasawa?
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ande ya nja ya Mwiti, Mheshimiwa Mwiti wa ndene wa Nkoro, hata alikuwa kwa familia pole, pia alinituma na pole hapa kwa kamati, na pia bibi yake alikuwa pole kwa sababu eti rafiki ya ndani. Asanteni sana, God bless.
Thank you. Ningeomba, kuna maofficers wale ambao tunafanya kazi na Mwiti wametoka mbalimbali. Tuko na Mr. Mugo ametoka all the way from Embu, na wengine ambao wametoka mahali tofauti tofauti. Kindly, wale ambao hawajakuja, kujeni haraka haraka na wale tumetoka nao Isiolo.
Na yeye. Sisi tukiwa part of the Eastern Region, kutoka Kibwezi all the way to Moyale. Askari wengine wametoka Isiolo, wengine wametoka Embu, wengine wametoka Kitui, all over across the Eastern Region. So, Mwiti tumefanya kazi pamoja na yeye, na hizi sifa zenye tunasema za Mwiti si za Mwiti, zinaenda kwa babake ambaye amepumzika. Yeye ndiye amefanya Mwiti akawa vile ako, na tumekuwa tukifanya kazi na Mwiti akiwa very supportive, na ndio hata ofisi yetu ya region ya Administration Police Eastern Region wamenituma nikuje ni represent mkubwa hapa kwa niaba ya Afande Mwiti, na pamoja County Commander Isiolo pia hangeweza kufika, na pia alitumana rambirambi zake kwa familia ya Mr. Mwiti. So pokeeni rambirambi zetu kama sisi familia na pia kama sisi officers. Tuko combined administration police officers, Kenya Police Service, prisons officers. Juu Mwiti hana boundaries, na tungeomba hata wananchi wa hii area muendelee kucopy hii maneno ya Mwiti. Kitu ingine nitaongeza, kuna mzee alisimama hapa Woria, mlimuona? Kuna mzee alifuata, mlimuona? Akasema anaitwa Mr. Ng'ang'a. So, hao wawili, they are very senior officers, wali retire kwa service wakiwa very senior, and they have equally worked with Mr. Mwiti. So, hii familia ni kubwa na imebarikiwa. Na pia sisi tunasema muendelee kubarikiwa na Mungu awatie moyo. Barikiweni sana na tumefikisha. Asanteni.
Naomba tupe hiyo timu makofi vizuri. Naona wamekuja kwa wingi kabisa. Asanteni sana.
Yangu tu ni kuleta rambirambi zangu binafsi na familia yangu na watu wa Maburwa kwa kuagwa na mzee Joseph Kirangi, ambao Kirangi ni kama ndugu yangu kinyumbani, because bibi ya Kirangi na bibi yangu, they are sisters. So ni kama ndugu yangu. Kwa hivyo mimi ni kama nimeachwa na baba au ndugu yangu, sina mengi ya kusema. Yangu tu ni kusema, hiyo maneno mmeona kwa huu uwanja, Mwiti ni kijana yenu. Na amekuwa na marafiki, amekuwa na wandugu, amekuwa na wababa. Vijana wetu tukope maneno ya Mwiti, vile mmeambiwa, mfuate nyayo zake. Asanteni. Bwana chief yangu senior, karibu salamia watu ya hapa.
Antu betu mueni. Hamjambo? Mi nitakuwa mtu wa mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni kuleta rambirambi zangu na familia na pia ofisi ambaye tunahudumia, ofisi ya rais. Sema ya kwamba hii familia ya Ntwerimba wamepoteza mtoto ambaye pia amezaa watoto wale wamefanya watu wengi wajumuike katika uwanja huu. Sikieni pole zetu.
Jambo lingine, naomba kila mtu amekuja hapa akasikie karibu nyumbani sana katika area hii ya kwetu, mjisikie nyumbani sana. Jambo lingine, tunasema marafiki wale wametoka eneo pembe yote ya Kenya kuja kujumuika nasi ili tupe wetu kwa heri yake ya mwisho, pia tutasema asante. So mtaniruhusu kidogo nikoroge lugha yetu kwa sababu sisi tuko Meru na mlikuja Meru ili si msikie tukiongea Kimeru yetu. Yale tunasema, lakini najua tu, natumai ukifika kwa community yoyote jua tu salamu na matusi. Sawa? Antu betu, Mwiti na hiyo familia ikiongozwa na yeye, mumeona yeye ni nani. Wakati umezaa mtoto, mlee vizuri na umpe mawaidha ambaye anaweza akaa na wale wengine. So itukwenda kuwa Mwiti, endelea kuwakisha hiyo taa, usiizime kwa sababu tumejengeka kupitia kifo ya baba yako na hata wale watoto wengine mmezaliwa nao pamoja. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki na mkiendea huko mtunze kijana yetu na nyinyi naye aendelee kuhudumia nyinyi. Asanteni sana.
Sana wakati mwingi. Bwana asifiwe. Sijui kama hawa wa siasa kama hawaendi kanisa ama hawaokoki, sababu kila mahali wakipewa nafasi ya kuongea waongojei mambo ya injili ama maombi. Hata kanisani tu anakuja anakuambia, "Mchungaji, nipe nafasi, nimetaka kuenda." Aisikilizi injili, shetani ashindwe. Namba 2, hata kanisani wakati wa kuimba, wakati wa ushuhuda, watu wako sawa. Ikifika watu wakati wa injili, watoto wanaanza kulia, simu inaanza kulia, watu kutoka nje. Bwana asifiwe. Tukiwa hata kama hapa, Bwana asifiwe, watu wote wanaongea, hakuna mtu ameuliza. Ikifika wakati wa injili, pastor analetewa karatasi, anaambiwa mchungaji, angalia saa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sababu ya sisi ni watu wa kutii, hatuna shida, fupi kabisa kwa jina la Yesu. Lakini nimetaka kusema hivi, kila mahali tutakuwa na kuwa na injili ama mchungaji ama kanisa, neno la Mungu iwekwe mbele. Bwana asifiwe. Tungesema hata hatutaki watu wengi waongee, lakini tusikie neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nimetaka kusema hivi, kanisa isirudishiwe nyuma wa kila wakati, na watu ukipewa nafasi ya kuongea usitoroke bila kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa naomba Mungu akupatie hiyo kiti na hutaki kusikia neno lake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimeomba wachungaji wote hapa, sababu nasikia tunavipimiwa saa. Sema tu jina lako, mahali umehudumu na utabarikiwa. Pigieni wachungaji makofi, my friend.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusalimiwa hapa kwa neema. Mimi naitwa Mchungaji Mwita, nahudumu pale Muriri. Nimekuja hapa kwa sababu ya Harriet wa Mutuma, ambaye huyu amelala hapa ni baba yake. Tumekuja kama shemeji mahali ambapo Mutuma ametoka, familia ya Sakari, na Mungu awabariki na neema iwatoshe.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mukaria Charles. Nahudumu na Redeemed Gospel pale Lorong'o. Zaidi ya yote naleta rambirambi zangu kwa familia ya huyu mzee Kirangi. Hakika alikuwa mzee mkarimu sana. Wakati alikuwa hajahudhuria kule PAG, alikuwa anapita hapo ananiambia, "Pastor, naenda kuchunga, lakini shikilia hii sadaka." Hata wakati wa mjengo, yeye alichangia. Kwa hivyo, ningalitaka kusema matendo ya mtu, kule kuamini kutakupa uzima. Matendo yatakupea taji. Kwa hivyo tunatarajia taji tutakapofika kule mbinguni na uzima wa milele.
Okay, mpigie makofi kwa jina la Yesu Kristo.
So, Mungu ambariki sana. Thank you.
Amen. Thank you.
Nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My name is Peter Kanake, blessed of the Lord. I take this opportunity to Condole with the family of Mr. Kirangi Joseph and the entire Maburwa fraternity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me say that I have an apology still of my super minister stationed at Muthara Circuit and the Methodist Church in Kenya, Mr. John Kirago. Please, I know that you will accept that apology and God will bless you. Praise the Lord.
Amen. Makofi mazuri kwake kwa jina la Yesu Kristo.
God bless you so much.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Joshua, nimeokoka na Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la PAG hapa Loma, Senior Bishop Lama. Barikiweni sana.
Tunataka watu wako kwa muda hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisalimie hewani kama unaniona katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Julius Motabari. Mimi nahudumu na kanisa ya AIPCK. Nimeleta rambirambi zangu kwa familia na mimi nikisema pole sana. Thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stanley Kiugo, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la EAPC Katheri ya Nanyuki, na mmoja wa hii familia Mr. Mongera ni mshirika wangu, na nimekuja mpaka na washirika wa Katheri. Si nimfanye hivi wana Katheri? Mungu awabariki, awatende mema. Wacha nikwambie hii kabla sijaketi mpendwa. Kama uko hapa na hujaokoka, kama uko hapa na hujuani na Yesu wewe, I pity you. Thank you.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Majina ni Nkuraru Sakayo. Mimi ni mhubiri wa kanisa la Kereth Church of Kenya. Mimi nahubiri hapa mji huu. Nashukuru wote wameungana pamoja kwa sababu ya ambulance za baba yetu. Mungu amtende mazuri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise the Lord.
Yes, yes.
Naitwa Pastor Simon Kabuita. Nahudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Branch moja hapa Maburo na ingine Loma, na nimekuja kwa sababu ya Gaki ambaye ameolewa kwa huyu mzee, na pole sana kwa familia.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walio hai Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Pastor Kananu Imana, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Mimi ni mhudumu wa kanisa ya PNG Muthara. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa Pastor Mweti Manyara.
Amen.
Nimekuja mahala hapa kuleta pole zangu, na nikiwa mimi ni mmoja wa hii familia ama nisemeji wa hii familia, maana tumeoa msichana hapa kwa baba mdogo wa hii familia ambaye tuko na Lucy. So niko hapa kwa ajili ya Lucy, tuko naye Tigania West, na ninafanya na kazi na kanisa ya Redeemed Gospel upande wa Twarama Tigania West. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako useme Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Esther Ekadeli. Nafikiri kuna wale walikuwa wanakuja side ya Laikipia huko Olpajata wanaweza kunijua, na hata hapa mimi sio mgeni. Nilikuwa ninakuja wakati moja 206 nilikuwa nakujaga kwa rafiki yangu Mama Kananu, kwa huyu mzee anaitwa Ngonja, hata kwa Kafai. Haleluya, Kafai Munya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nakujaga nikienda Muringene kuchukua kubeba miraa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hudumu katika kanisa la Maximum Miracle Center chini ya ofisi ya Pastor Drango.
Yes.
Fikiri amewahi kuja hapa sana sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndugu wetu Joseph ni ndugu wetu wa maana sana, Kirangi, na hata amewacha mbegu kwa mji wangu, kwa dada yangu aliyetuacha, kijana moja. Haleluya. Ni mwanaume mjasiri sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata naomba Mungu sana achupue Mbegu ambaye ameacha wawe wajasiri wa Yesu. Haleluya.
Mpigie makofi jamani, mpigie makofi aketi chini.
Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Mungu wa Israeli.
Amen.
Hajawasabu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sijui niseme nini. Nimekuja na jeshi ambayo tumetoka nao huko Olpajeta, Ngarengiro, Dipatas. Haleluya.
Watusalimie wakiwa mahali wako.
Haleluya.
Tusalimie Rubajeta, Rubajeta tusalimie.
Haleluya.
Pigia Rubajeta makofi jameni.
Sijui kama watatoka tupeane bahasha hapa. Haleluya.
Mmoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Chairman wangu wa kanisa. Haleluya. Njoo hapa hivi. Njoo hapa kwa heshima.
Haleluya. Chairman peke yake kuja na hiyo.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Geithia mundu umwire ni mwendete, oya moko na iguru goce Ngai. Nitawaachia Mathayo Mtakatifu 5 mstari wa kwanza mpaka hapo 11, itawasaidia. Haleluya.
Okay.
Haleluya.
Kwa majina naitwa Pastor Kaibi Isaya. Nafanya huduma na kanisa ya EAPC. Huyu mzee msemaji wetu, mtoto wa ndugu yake ameolewa kwangu, na Mungu amani awabariki.
Okay, sawa. Okay, upigie makofi.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kambue imbonoki, Mwathani murithi o nkoro ekwa. Mbiyite a mucii o Kirangi kuua pole sana ciakwa na cia nja ekwa, na kwi gikundi tuumire Nanyuki nakio tweya aa nontu bwa kuua pole amwe na family iu yeke, iu bona yandiki au ki eulogy. Na twina kambacha twiyire nako na tukienda kunenkera family. Asanteni.
Mimi ni Reverend Mutuma, mimi ni mchungaji wa familia. Bwana asifiwe. Na kanisani ni watu wamependa Mungu, watu wamependa maombi, watu wameokoka. Mzee tunamwombea mpaka siku ile ameenda tukiwa na bishop, na hiyo maombi hatusemi hajaenda ama Mungu ameyakataa. Bwana asifiwe. Ni siku zake zimeisha, sababu tumefanya ilikuwa yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Naenda kusimamisha mabishop, niko na wawili pale. Bwana asifiwe. Hawa ndio watatupatia neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nimejua masaa yameenda na tumeenda huko nyumbani, lakini tukienda huko ni kuenda kwa nini, hakuna maneno mingi huko, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tukaribishe hawa bishop kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ri, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame katika jina la Yesu. Sisi sote tukaribishe neno la Mwenyezi Mungu ambayo tunaletewa na askofu wetu ambaye anaongoza fraternity yote ya PAG katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuipige makofi katika jina la Yesu. Anaofika mahali hapa, anaofika mahali hapa, tupige makofi katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumekualika katika uwanja huu ambayo tunafanya maombolezo. Roho wa Bwana, twahitaji utukufu na hekima yako. Zaidi ya yote, Imanueli, linda watu wako, na nimeombea wote walio mahali hapa, kila mmoja akutane na utukufu wako, sababu ya Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Tukae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami natoa shukurani tele, sababu jambo la ajabu ni moja. Mchungaji alisema jambo hapa, na kweli ni hivyo. Kwa hivi mimi naitwa Larama, nimeokoka, nampenda Yesu. Na Yesu huyu nilikutana naye wakati mgumu, wakati wa shida, wakati nilijifanya mimi ni mwanaume. Nataka unisikilize tu kidogo, hatutachukua nafasi mingi sababu ya wakati huu. Mbele nasema pole sana sababu Nimeishi na hii mzee muda mrefu, ni rika yangu. Bwana asifiwe. Watu wengine hawaendangi mazishi ya watu ili wasije wakakufa wamfuate. Hiyo ndio jambo mimi nataka nimweleze. Hiyo ni mila ya 1934 ilipotea zamani. Nataka sema kwa uchache sana habari ya Yesu mwana wa Mungu au habari ya neno la Mungu ni kamilifu kwa yule anaotaka. Hii ni kifo. Makosa ile iko leo, tunakaa pande hii na madhabahu. Hiyo ndio shida ile ilifanyika. Tena kuna makosa nimepata katika maandiko, pole, ile programu ambao imesema KNG, hii inaitwa PNG. Sasa wewe kama una hiyo karatasi uongeze P iwe Pentecostal Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wandugu wa kunena mambo kwa uchache. Habari njema ya Bwana. Najua wewe umejua habari hii. Wanasiasa wamekuwa hapa, mwingine anasema hii, mwingine anasema hii, ni kazi yao. Kuna yule mwingine anasema yake. Sasa mimi nimesimama. Wakati tunaposimama kusema, kila mtu ana nafasi ya kusema, na mimi ninasema juu yako sasa, ninaosimama hapa mbele yako, nataka ninene hivi, ndugu yangu, kuna wengine Biblia inasema hata wakati wa kuja kwake Bwana watadharauliwa na kupata aibu. Wacha niseme kitu kidogo, sababu ulimwengu hii imejaa shida, imejaa vifo, imejaa magonjwa. Nataka nikwambie, kama ni wakili ambaye alikuwa anawekewa hii mzee angekufa. Walijaribu ili asiende, lakini walishindwa. Kila hospitali alipelekwa, kila mahali alipelekwa. Nashukuru watoto hao wote kwa sababu ya kuungana na kusaidia. Dakika ya mwisho tulipofika kwake ya ajabu. Sasa sitaki kuingia kwa yale mengine mengi, lakini ndugu yangu na dada, wewe uliye hapa, tazama ile ndugu, uitazame na uiangalie na uone ni ndugu mlioishi pamoja naye, mlikula pamoja naye, mlitembea pamoja naye, mlikaa pamoja naye, lakini sasa ametuacha. Na sasa mambo ni mengi, lakini angalia, Biblia inasema kuna watu watafufuliwa na wengine wapate uzima wa milele, na wengine aibu. Wengine aibu ni wale wanaoishi ndani ya kanisa wakisema wameokoka na matendo yao haifuatani na wokovu. Ndugu yangu na dada yangu uliye mahali hapa mchana wa leo, kumbuka ya kwamba kuna wakati Roho amesema kuna kufufuka na kuna mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbinguni, usije ukatanganywa. Angalia ile ni summons umeletewa leo ya kukuambia kuna kifo. Upende upenda, kuna kifo. Na sasa neno hili limetabadili, wengine watafufuka. Na neno inasema hatutaki tuwajue sana yale mambo kwa wale wanaolala kwa mavumbi. Lakini kuna siku Biblia inasema itafika siku ya watu ambaye neno linasema watafufuka, watafufuka, lakini wengine hawataona mema, wengine hawataona uzuri, wengine watadharauliwa na kukemewa na kuonewa kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza, ni mimi je ambaye Bwana anasema nitapatikana wapi? Hebu jichagulie sehemu yako ya kupatikana. Najua wewe iko hapa tu, ujichagulie ni pahali gani? Ni pahali pale pa kuchagulia au ni pahali gani pema kwako? Hata siku hizi kanisa, wacha niwaambie nyinyi wachungaji, mnashindwa na jambo lingine. Mtu anatoka kanisa hili Ameenda na pesa za kanisa ingine, unamkaribisha, unamwambia hata tunashindwa mpaka wazee wa Njuri Ncheke wanatushinda. Wakifunga mtu amefungwa, na hata aende mahali pengine atarudi kwa hiyo kanisa asamewe. Kwa hivi tunaweza ongoza watu tuwapeleke jehanamu sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kupeleka watu jehanamu. Kama mtu amefanya dhambi, mwambie wewe una dhambi, wewe haustahili. Yesu asifiwe. Au wewe unamwambia kuja kwetu ile kanisa si nzuri, ni gani nzuri sasa? Haleluya. Bwana Yesu, mimi nimeona niwaambie hivyo. Katika huduma ya Bwana inahitaji neema ya Bwana. Ambia watu makosa. Watu wengi siku sababu wanataka kuwa mkubwa, hata kanisani hawaoni. Na hata nyinyi na nyinyi mlia pale nje mupate kujua Roho wa Bwana anakuja na kuna kifo inakuja. Kumbuka habari, ukubali neno la Mungu ili Mungu akusaidie, ili Mungu ukubalike na watu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sehemu, haleluya. Hauna sehemu katika wakati huu, ni wakati mgumu. Unaweza kuwa wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe unasema vitu tu. Ndio Biblia ina maneno mengi kuhusu mwanadamu. Mwanadamu anashinda na siku chache. Haleluya. Siku zetu ni chache katika ulimwengu hii. Hata mimi nashukuru Mungu nina bonus. Sasa ninakula bonus kidogo kidogo nikingoja Bwana Yesu. Kwa sababu na wengi wako hapa wanajua ya kwamba mimi nilipokuwa kijana, nilikuwa kijana haya ya original, haleluya. Lakini ni upotevu, haleluya. Hata watu walikuwa hapa rika yangu wanajua niliokoka. Mimi ndio nilikuwa number 1. Ile dhambi mimi na kuna siku tulijifanya mganga. Tulikuwa na mzee mmoja anaitwa Ekuli huko Watigania West. Tulikuwa huko Ndaiga tukifanya kazi na yeye. Yeye ndio mganga mkubwa na mimi nabeba kiondo. Na hakuna, sisi si wachawi. Haleluya. Hiyo ndio kitu najua peke yake nilifanya makosa makubwa katika ulimwengu hii. Yeye anakwenda unachinjiwa mbuzi na sisi tumeandikwa huko Londaiga. Haleluya. Tunachinjiwa mbuzi, tunabeba, tunapeleka mahali, tunawacha damu ikitoka, tunaona mtu anaenda kukuba, wacha sisi tu twende, tunaenda. Haleluya. Lakini niliambia Yesu unisamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama unajibanya kama larama, enda kwa Yesu umwambie Bwana unikumbuke, nimekuwa mchawi katika jiji hili. Bwana unikumbuke, nimekuwa mwizi katika jiji hili, nimekuwa muongo, nimekuwa mtu asiyofaa. Yesu unisamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba msamaha imekuwa ngumu katika maisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha mwisho. Sasa tuombe. Mimi sina na maneno mengi, maneno machache sana.
Pili, katika kitabu cha First Thessalonians au Wathesalonike ya kwanza chapter 4 verses 13. Chapter 4 verses 13 inasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twatumaini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao walalao katika Yesu Mungu atawaleta pamoja. Namba 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika Tangulia wao waliokwisha kulala mautini. 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, parapanda, Mungu aliyokufa Kristo atafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo atakapokuwa pamoja na Bwana milele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba hata ndugu yetu hakuna wakati tutamtangulia, bali sasa tutasubiri, na wale watakaokuwa hai watakutwa wakiwa hai, hao watapinduliwa kutokufa. Nataka nikwambie ndugu yangu na dada yangu, bibi na wale wengine ambao watakaokutwa, wewe na mimi uliye hapa, nataka unisikilize. Ukifanya, hebu fanya hivi, fanya kidole yako hivi, fanya vidole mbele hivi, fanya vile pastor anasema, fanya hivyo. Usipofanya utafanya mara nyingine. Fanya hivi. Haya, angalia kidole moja kinarudi nyuma kinasema wewe, na vile vile vinasema nyinyi. Haleluya. Sasa hata mimi neno hili inanihubiria nikihubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa watafufuliwa tena. Hii neno limesema, hatutaki tujue siri hii, hatutaki tujue maneno mengi, bali Roho wa Bwana ni mwaminifu. Ndugu zangu, nataka nikueleze kwa sababu ya haraka, hatutaki kuingia, lakini enda usome uone mahali wewe utakuwa ni sehemu gani sinda ya hii moja. Mimi ni huko na kwenda pale, siwezi kukaa pamoja bila ambayo inafanya. Nataka nikikuja kona hii, ninaenda kona ile ingine. Haleluya! Ili niwaambie Yesu anarudi. Yesu Mungu wa mbinguni anarudi kunyakua kanisa lake, na Biblia inasema parapanda italia. Haleluya! Parapanda italia. Waliolala wakiwa ndani ya Yesu watafufuliwa kwa kwanza. Ujue utafufuliwa baadaye, baada ya watu kufufuliwa. Mama, kama wewe unapenda Yesu utafufuliwa mbele ya mashujaa wengine. Haleluya! Na ninajua kwa sababu siku moja nitakaa nikiona njanji alihukumia watu kifo, yeye ameshindwa, amekaa pale. Haleluya! Nataka nikuambie Roho Mungu ni mwaminifu. Nataka nikuambie heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Amen. Piga Yesu kofi. Ndugu yetu alituita tukaenda pale, ikawa lazima tuende na pasta huko, na tukaenda pale tukajaribu, tulikuwa na kijana ingine ya ndugu yake, tukakaa na yeye kwa madakika kadhaa tukinena, nasema Bwana pokea hilo. Sasa Biblia inasema hata kama ameenda mbele yetu hatutaachwa, sababu Biblia inasema wakati Roho atakapokuja parapanda italia. Haleluya! Parapanda ya Bwana, nani atakaisikia? Ni wewe au ni yule mwingine? Wale watasikia parapanda wa Yesu hewani. Haleluya! Na wewe ukibaki uanze kuuliza, wapi Pastor Larama? Wapi mama ule Sealendi? Wapi fulani? Wapi ule kijana? Wameenda kulaki Bwana hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Muthenya ũrĩa ngakua nĩngakena mũno ndauma mwĩrĩ-inĩ tondũ thĩna ĩno ciendaga Bwana Yesu asifiwe. Kuja ndugu, kila mtu tunagawa kazi kidogo kidogo. Majina ni Joshua Larama original. Bwana asifiwe. Asante, ubarikiwe.
Apigiwa makofi ya juu. Na usikae, na usikae, usimame hivyo katika jina la Yesu. Haleluya, tunataka tumalizie katika jina la Yesu. Kabla nisahau, tunapoenda kule nyumbani, familia ya mzee tutakaa na wao chini kidogo, tushauriane mambo moja mbili katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia neno imesema ya kwamba kunayo wale ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima, wale ambao watafurahi na wengine wataona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Waizi wa ng'ombe wataona nini? Waizi wa ng'ombe wataona nini? Waizi wachawi wataona nini? Na wale walio ndani ya Kristo watapata nini? Uzima wa milele katika jina la Yesu. Wapendwa, kama pia tunangoja tarehe 8 tuone kesi ya Gachagua. Kuna wakati tutakaa mbinguni tukikatiwa kesi na Mungu. Amen. Tusiangalie hapa dunia, tuangalie Mungu mbinguni. Kata tikiti katika jina la Yesu. Nataka tumalizie in the name of the Lord Jesus Christ, as God has led us from morning up to now, and we thank God for that He has done for us. Let us pray in the name of the Lord Jesus Christ, so that we can end our service here, and God will bless you in the name of the Lord Jesus. And before we accomplish our service, naomba ya kwamba hii ni mkutano mkubwa wa kanisa la Mungu, na tumebarikiwa na tumekombolewa na tumeokoka katika jina la Yesu. Na maandiko inanifunza ya kwamba service yote na mkutano wa Injili tunamaliza na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni nzuri. Biblia inasema ya kwamba hata wakati tunatoa sadaka zetu katika mikutano yote, kuna wakati sadaka yako itakumbukwa mbinguni. Praise the Lord. It is our time now to offer our sacrifice to our Lord. And the Bible says our offering shall be remembered in heaven. Amen. Let us accomplish
Kila laana, kila mapepo, shida zote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba familia ya mzee yote itoke hapa, tuko na wachungaji na watu wako hapa, tuweze kuwaombea kwa jina la Yesu, tukimaliza tukienda kwa jina la Yesu. Na tukienda nyumbani tuko na mtoto wa familia please,
every limitation in the name of the Lord Jesus, because God has given us this power, and He said, whatever we shall break in the name of the Lord Jesus. Come near, come near, come near, come near. Maana mitandao inashikia huku. Come near, mitandao inashikia huku. Wachungaji wote wawe nyuma yao kwa jina la Yesu Kristo. Wachungaji wote wawe nyuma yao katika jina la Yesu Kristo. All the fraternity family, wherever you have been married or wherever you have been working, we pray together.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele ya macho yako wakati huu. Baba, sababu ya hii familia naikabidhi mikono.
Thank you.
Ndibremetho cha Ngai wa Israeli.
Glorify your name. Jina la Yesu.
Baba, nkinga ukuu Jehova. Baba, nimesema ya kuwasumbua usiku wala mchana katika jina la Yesu Kristo. Baba, kinya spiriti Baba ya ntoba kumwathani Baba kama chumbo la Mungu Israeli, hata hiyo dream nimekataa katika jina la Yesu. Nimewashingira na neema yako nande kuinga milimo emethemba yothe Mungu Israeli, mulimo ya muthemba yunga yoswe yokorothia ata mwana kana mweko Jehova kana yothia ata nyato yoyo Mulungu okiao tukuinga Mulungu hilo ndubithuku mithemba jothe mwathani okiao tubathilukenye Jehova, tunawashingira na neema yako, tunalibasha karama yada katika jina la Yesu Kristo. Nimesema dakika naitisa malaika wa ulinzi Mwenyezi Mungu juu yao usiku na mchana Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nimefunga maadui wote, uchawi na uwa
Nimekemea katika jina la Yesu. Nimesema na shetani, maombi ya wachungaji wote Baba yangu yakafikie kwa juu mbinguni, machozi ya wachungaji yakafike mbinguni, kilio ikasikike mbinguni, ukashikilia watoto Jehova kwa neema yako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Baba wetu uri iguru, unene bwaku bwiye, wendo bwaku bukare nthiguru, oyo urokari iguru, twire tung'ana, turekere mehia Ngai, yabo tweka batweria, watwike magerione, tunaweke mothukune, Yesu ya na ukumio, ni bya ukena Kenya. Amen. Hatutasema neema tukimaliza kuweka mwili katika kaburi, tutasema neema kwa jina la Yesu. Sasa tuongozwe tuelekee nyumbani.
Mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria ũkanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania na nĩkĩo Wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, na nĩkĩo ngoro nĩkũmenya, nĩkũmenya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire nĩkũmenya wĩ mũndũ.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, tunakushukuru Jehova kwa wakati ambao tumekaa na baba wetu katika ulimwengu wa rohoni. Na siku ya leo baba wetu tunamshindikisha na tunamweka katika nyumba ambayo tumetengeneza na mikono yetu. Zaidi ya yote baba wetu wa mbinguni, tunakemea kila maroho.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu.
Mchanga wake.
Kila pastor kama uko mbali unaweza kuja karibu please, sababu ya kuchukua mchanga. Wachungaji wote kama uko area hii, ukuja karibu za wewe kuchukua mchanga kwa jina la Yesu Kristo.
Asante.
Wachungaji, wachungaji wote. Wachungaji wote.
Haya.
Wachungaji wote.
Asante. Ngoja kidogo. Kwa kuwa mwanadamu alitolewa kwa udongo, twarudisha.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani Oh, tena, tena, tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena, tena, tena.
Tutaonana tena, yani
Ninajua tutaonana.
Tutaonana tena, yani
Oh, tena, tena, tena.
Tutaonana tena, yani
Ninajua tutaonana.
Tutaonana
Ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana.
Tunataka kufanya maombi ya mwisho, na mbere tukwite maombi ya mwisho, no tutoka kuwa riu mantu kwenda kuwa kidogo, ndagika 1 aki. Bwana asifiwe. Ndenda kuwa kigongona giki gaitirwa antu aa, ikio kigongona kia muthia, buria utikie gikuritwa Kenya na mbi na Kenya. Number 2, igakuthaa kwi muntu mukuru arainira andu rake akimama, aturwo thaa ii, tukiagua, agiochunga family. Ikiakwithira kwi mukuru arainira andu rake akimama, aturwo thaa ii, asisumbue familia. O thaa ii tumwatu mawati kuria. Na ukiaukira kila mwanka, Kenya na mbi na Kenya. Ikiakwithira uwe nurainira andu riake mbere ya mama, na ukumenya ndi akumama, nimbi ukuo kwona munyakuru tutinira andu ria kiriro wau, kitha nukumenya kwira andu akunenkerete na akumama, utiramuria. Mantu ya, ukia muntu ya muntu ungi, tuya we wikona kundai family irandu, kakwe mantu akua. No gakwonera kaburine ka, uti wa family, utachukuliwa hatua. Bwana asifiwe. Tunataka kufanya maombi ya mwisho. Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, nimekuja mbele ya macho yako, Baba yangu El Shaddai, nikikwambia Jehova, maombi ya mwisho kutoka hapa, Mwenyezi Mungu wa kaburi. Baba, nimekuomba dakika hii. Baba, nikikwambia hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuambia tukimaliza hii maneno, Jehova, na njia ya amani tutakushukuru. Tunakuambia Jehova Jireh, irundu bithuku Mwathani, twete chukara Mwathani cia antu baku, igeta kuthagikia family Mwathani, na njira ya iroto, na njira iria ingi na iria ingi Mwathani. Tukwigana kutukurega Murungu kiao. Tuwa spirit Mwathani. Baba, ikurukira Murungu mwega. Ita kuthagikia family kuma rwari Murungu ucio. Baba, turomba tukiuga Ngai, family Murungu mwega. Ikaria Yosef Mwathani. Baba, njara cia kuma narua. Baba, toka murini ya Mwathani. Twite kakiuria mwana mauti. O riitwa ria Mwathani Jesu. Baba yetu, naomba na kuamini. Amen. Baba wetu uri iguru. Wendo bwaku bukare nthiguru, yoro ukari iguru, twere gwacungana, tweka ime yetu, yote gagwachweria, gwachika magerione, tunawake muthukune. Jesu ni na ukumio, ni bia ukara Kenya. Amen. Jesu wega.
Wega Mwathani Jesu Kristo,
Jesus name.
Kuma narua ii, mwanka mwoyo kenya na kenya.
Amen, Jesu. Itukuite, please, family, ana ba Kirianki, ana ba Kirianki ti family, ana ba Kirianki atunoina Mwiti na aroina Mwiti, bonthe tukwitwa na gubitha mucemanio nabo, kwi kwenda kumenyethia kukombika mbere nende, tutirimane nyumba fulani, tuketi chini nao, pamoja na bishop, alafu mucemanio wa ndagika tu 2 3, na tukiuma ule ni Mwathani Murungu. Nilikuwa nimesema hivyo sababu kuna mambo mawili matatu tunataka kuongea nao. Kwa hivyo nimeomba MC uniorganizie hao watoto, tuone vile tutafanya.
Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi Tutaonana tena, tena, tena. Ninajua tutaonana. Oh, tena, tena, tena. Ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tuna